Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sio ucha Mungu, awe mwaminifu. Sharti ya tatu, afanye hivyo liwajhi llahi tabaraka wa taala, afanye hilo kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min sual? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Sheikh Shabani, tenda kinyume na mada kidogo ya leo. Sauti kusudi kidogo. Swali langu la kwanza kidogo, je, inajuzu mwanamke kwenda hija bila mahramu yake?
Naam.
Na la pili kidogo, je, mnyoa ndevu na suruali ndefu ya kuzidi jicho la mguu, hiyo inaweza kuwa sababu ya kumpelekea kuingia motoni au ni makruhu tu katika dini?
Hadha sual, hili swali la kwanza limesha nijia mimi mara nyingi kwenye kila darasa nikitoa namuuliza. Adhunnu wa anna lilmani, mimi nadhani mimi ndo nakusudiwa katika hilo swali. Ha? Ni kweli nilikuwa katika kamati ya hija miaka mingi nilikuwa niko napambana na hija na nini, lakini nimechoka. Nilikuwa nahisi kuwa kuna siku hija itapungua bei, lakini misio ilinishinda. Nikaweka mikono juu, na binadamu mzuri ule ukishinda unaweka mikono juu. Kuna watu wanakuwaga wananikumbusha, uliwahi kutamka na voice ikatembea, utashusha. Ni kweli, ndio ilikuwa malengo yangu. Sasa ilinishinda kushusha, nifanyaje? Ning'ang'anie tu, nimeshindwa. Mwenyezi Mungu alihukumu kwa kile ambacho kiko katika mikono yangu. Nilishindwa, nikatoka, na alhamdulillah leo mahujaji wameondoka. Mwenyezi Mungu awafikishe salama gharimin, wakiongozwa na Sheikh Jamali, na Sheikh Hassan Nyamweru, walillahi alhamdu wal minna. Ama kuhusu mwanamke kwenda hija, ukweli wa mambo, subhanallah, ukweli wa mambo, mimi hakuna kitu nakichukia kama kuwa na mpango wa kwenda motoni.
Ndio.
Sina huyo mpango wala siutaki kabisa.
Ndio.
Walasna majanin hatta nabia dina na biduniani, hatuwezi kuwa na ujinga mpaka tuuzishe dini yetu kwa sababu ya dunia yetu.
Ndio. Ndio.
Waislamu, mwanamke kwenda hija hana mahram, la yajuzu, haijuzu.
Jazakallah.
Lakini acha tu nikunukulieni dalili za makundi yote mawili ili msikie.
Ndio.
Wanaojuzisha kwenda hija mwanamke bila mahram, dalili ni hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kabla ya kiyama akijasimama, mwanamke atakuwa anatoka Madina ila ardhi, ila Sanaa, anakwenda Sanaa, hakuna chochote anaokopa isipokuwa dhibu, isipokuwa mbwa mwitu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakasema si unaona, isipokuwa mbwa mwitu. Dalili nyingine ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema mwanamke akienda hija yuko na majmua amina, yani kundi la waaminifu, anaweza akaenda hija. Hizi ni kauli mbili ambazo zinawafanya wenye kupeleka wanawake bila mahram waone kuwa inafaa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema asisafiri mmoja wenu, mwanamke yote asisafiri nafasi ya siku tatu isipokuwa na nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mahram, asisafiri. Wa nahyu yaqtadi tahrim, na katazo hilo linapelekea kuwa ni haramu, kuwa ni haramu. Wallahu ta'ala alam. Na kauli ambayo ina nguvu ni mwanamke kutoka
Hija bila mahram.
kwenda hija bila mahram.
Hija bila mahram.
Wallahu ta'ala alam. Naam.
La pili
La pili, amenyoa ndevu na amekata, amenyoa ndevu na anavaa suruali ndefu, inaweza kumpelekea
inaweza kumpelekea kuingia motoni au ni makruhu tu?
la abadan. Sikilizeni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakubaliana kama amri mtume akiitoa inakuwa nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Amri mtume akikuamrisha inakuwa ni lazima au sio lazima?
Lazima
Lazima. Mtume amesema au fugeni, amesema fugeni. Kwa tufanyeje?
tufuge.
Kama sasa hatukufuga, Mwenyezi Mungu anasemaje? Akasema katika kitabu chake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanakaidika na amri za mtume anapozitoa, wasije wakapatwa na mitihani ya adhabu yumizayo.
Jazakallahu khair.
Tufuge na hakuna shida, ndevu haziwagi zina kilo wala tufuge, walillahi alhamdu wal minna.
Jazakallahu khair.
Alafu la pili ni mtu, je, mtu anapokaa hakukata suruali yake ikazidi suruali kanzu ikazidi jicho la mguu, na anaingia kwenye kosa? Ndio, anaingia kwenye kosa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema thalathatu la yukallimuhumullah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Watu watatu Mwenyezi Mungu watu wasemeza na hatawatukuza siku ya kiyama na wana adhabu imizayo. Akasema katika hao watu watatu musbilu izarihi, aliyorefusha nguo zake, aliyorefusha nguo yake ikaenda kuwa ndefu.
Jazakallahu nguo zako. Jazakallahu khair.
Sasa
Na kuna haja leo vijana wametuletea ile suna nyingine, sio suna.
kama yule
Wao wanakuwa huko katika ujana wao wanavaa nguo kafupi akashiki chini, unakaona kasuruali kanabana huko sehemu za siri, alafu huku anakuwa kuwa tu kama na hivyo.
kama ndio imamu huyo wa suruali.
Ukimuuliza kwambia sunna, lakini sio nia yake ni sunna, kwa sababu innamal amalu binniyat. Ha?
Jamaa anaongezea kidogo hapa. Anaongezea kidogo.
Naam. Sasa je, ikiwa kama atakuwa ni imamu huyo mwenye kwa suruali ndefu, ukiacha kumfuata anaweza akapita, alafu na Waislamu wakamwacha.
La yajuz. La, asisalishi na hali anajua kuwa nguo ni ndefu.
Kuna wakati wanapita mbele anasalisha na Waislamu wanamfuata. Sasa je, kivyako mwenyewe,
Hapo sasa kiongozi wa msikiti ana masuhulia. Imamu wetu una masuhulia mbele ya Mungu kwa kupatisha watu ambao wamezidisha jicho, kwa sababu ametuharibia sana sisi wote.
nisikilize kwanza Sheikh.
La salata limuslim, nakuja la salata limuslim, hana swala mtu ambaye amezidisha jicho la Mungu.
Nakuja
Sasa huyu ndio anabeba sala zetu. Akibeba hizi sala zetu, ima azipotoshe au aziongoze.
aziongozi.
Akiziongoza lazima wewe pandishe. Sawa? Kuzipotosha ni kuwa ameteremsha. Sasa nani ana wivu?
Kiongozi.
Kiongozi wa msikiti, la shaka. Sallallahu ta'ala.
Sasa je, ukiacha kumfuata wewe umoja, tuseme wengine wamemfuata, lakini wewe kwa vile unaona kama ni makruh tena unasema kama inakukirahisha ukaacha kumfuata, je, wewe utapata makosa au
Na kila mtu yoyote ambaye atadiriki jamaa hata nafasi anaona kuwa panamfaa, hakuna bida na nini inafaa. Wakati utaacha jamaa, lazima utafute ingine jamaa, kwa sababu jamaa ni lazima. Wakao maaraki usali na wenye kuswali.
kumfuata sasa yeye?
Ha? Umenisikia vizuri? Sasa hapa kama mfano mimi hapa la inakuwa lazima nitafute jamaa nisali msikiti. Hakuna mambo ya kusalia nyumbani. Mambo ya kusalia nyumbani hayapo. Wallahu ta'ala. Naam.
Jazakallahu khair.
Naam. Naam. Na hakuna udhuru wa kuvaa nguo ndefu. Naam. Zakaria nyende huyo wa mwanzo, kisha Zakaria huyo wa mwanzo. Ya bunai sal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaona kama nasikia kweli?
Swali langu ni hili. Kuna pasi niliona ile hadithi la tuqbal salata almusbil anaidhoofisha Imam Albani.
Eh? Ah.
Je, labda pana nyingine dalili ambayo inachukuliwa ako hoja?
Thalathatu la yukallimuhumullah wala yuzakkihim wala hum adhabun alim wala yanzuru ilayhim hatta. Hawatizama. Na sharti ya kukubaliwa sana ni mpaka Mwenyezi Mungu aione, aitazame. Hajaitazama mtaka iweje? Hamtazami mwenye nayo wala. Ni mtihani mkubwa sana. Ni katika kabari. Unajua kama kurefusha suruali au kanzu ni katika madhambi makubwa makubwa. Katika madhambi makubwa makubwa, wallahu ta'ala. Alafu simuache tu. Shida iko wapi? Kuna shida? Hakuna shida, ni kukata tu ili twende peponi. Ndio maana nilikwambieni jamani, tendeni wema hata kama hamna mpango wa kwenda mbinguni. Mtende wema kwa sababu kuna kakitu umeswali sana, miaka yote uko unaswali, miaka yote uko unatoa zaka, miaka yote unasoma, alafu uende peponi kwa sababu ya. Inanisikitisha sana. Inanisikitisha sana. Na Zakaria.
Naam Sheikh, mimi ni si swali, ni kama ombi manake. Kwa sababu tulisomeshwa na mfumo wa kumwosha maiti, ila wengi imebakia kwenye maneno tu, labda hatujajenga picha sawa sawa.
Naam.
Kama inawezekana tukaonyeshwa hivyo labda kwa mtu akawa hapo hivyo tukaona maendeleo inshallah.
Tutaweka mmoja wa nuswali alayhi na tutamsalia. Tusubiri tutumalize kitabu Ghuslul Mayyit.
Naam, inshallah khair.
Naam. Sal.
Naulizia kuhusu hiyo hadithi ya kurefusha nguo.
Naam. Naam.
Inasemekana kama ni riwaya mbili, riwaya mbili, riwaya mbili, riwaya.
Ni nguo mbili. Iwanyi. Riwaya.
Sasa inasemekana kama Moja, hauna sara
Aha.
ya kwanza.
Aha.
Ya pili inazungumza kwamba maana yake ni mtu wa motoni. Ni hakika mambo hizo hadithi mbili ni hakika.
Ni hakika. Ni hakika. Wala yani unaona Waislamu, hakuna kitu nilikuwa napenda katika dunia yangu hii kama kuvaa suruali. Tena wewe wakati nilikuwa naivaa inashika kweli kweli. Lakini nilikosa ujanja. Nilitafuta hata kakitu kunitetea ili nijibakilie kama zamani. Mnaelewa vizuri? Nilikatafuta, nikachunguza nipate basi penye nitachegama ili tukikutana na Allah nitafute dalili ya kuweza kuniruhusu. Nilikosa ukweli wa mambo. Nilikuwa napenda lakini nilishindwa. Nifanyeje sasa? Nilishindwa. Hakuna yani yoyote atakwambia. Kuna mtu anasema lakini mtu akivaa bila kiburi, alafu haya mengine Mtume katika watu, sikiliza, kuna watu waliounganishaga watu wa ajabu sana. Nasema watu watatu hawatozungumza katika riwaya hadithi nyingine, hawatozungumza na Allah wala hata watazama, na wana adhabu kubwa. Akataja Ushaimatuzani, mzee mzinifu. Kisha akataja na mtu amezidisha nguo yake. Juu mzee mzinifu unazini natakana hakuna, na we unapandisha hiyo nguo, ina faida ukikata, yani kale ka kitu tu kikakata au hivi kanafaidikia nini? Hivi umekarefusha, faida yake iko wapi? Kuna mtu anakwambia ndo kanapendezesha, ili iweje sasa? Iweje? Nataka niulize, kakisha kupendezesha iweje? Wakupende? Wakupende wanani? Wanawake. Wanawake hawanaga mpango na hayo ambayo mnafikiria. Mwanamke kama hauna pesa hana mpango na wewe. Idha shaba sharu almar'i au qalla maluhu falaysa lahu fi widdihinna nasibu. Mtafuteni pesa watawapenda. Wallahu ta'ala.
Sikukuelewa vizuri she.
Na
Ni hizo hadithi mbili zinaambatana, ni kweli
zote ni sahihi. Zote ni sahihi na ni kweli.
mtu wa motoni na hana sala.
Na
Bismillah.
mzee, mbona umekatika moyo nini? Na
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
akhiru su'al. Naam.
Na mimi nina swali kuhusu hiyo hiyo kuhusu watu wa isbali.
Naam.
Je, na anaruhusiwa mtu wa isbali kuongoza sala ya jeneza?
Abadan. Swala zote hawezi akaruhusiwa. Swala zote hawezi akaruhusiwa. Hakuna shida. Wajitahidi jamani, tujitahidi. Wallahi haya mambo hakuna ujanja. Hakuna ujanja hata mmoja. Kusema wa mtu aswali na nguo ya kurefusha hakuna maana. Jaula, unataka kuuliza tena umeuliza?
She, nilikuwa naulizia swali ya kwenda kuzika maiti.
Kwenda kuzika maiti.
Huyu maiti amefishwa, yuko na familia yake.
Na.
Baada ya kukisha kufishwa, familia yake inamchukua, inamkosha kama gesi umeeleza, inamvika sanda, wanamsalia, wanampeleka kwenye kaburi kwenda kumfunika.
Na. Suala lako?
Sasa hawa watu wanayekwenda kumzika huyu ndugu yao amefishwa, wanasali ama wasali? Ndio kwa swali langu.
Sawa sawa. Haya, mpe mwingine sawa, ulize nifike na kujibu hilo. Chukue. Anasema wenye kwenda kumzika maiti wao, familia yao na nini na nini, wanaswali au hawaswali? Mimi nasema wanaswali. Lazima waswali. Sawa bwana Jauli. Lazima waswali.
Wakati wengine wasali.
Madama hawaswali watakutana na Mungu, kwa sababu mtu kama aswali ana adhabu kubwa mbele ya Mungu. Wallahu ta'ala.
Shehe, mimi nauliza kwa ile swala la kutrishe nimesema. Je, ni masomo yote ni au ni ya dini? Tuna ya kizungu na penye
Nataka nijue masomo ya dini na ya kizungu yako wapi?
yaani masomo ya Mayahudi haya yenye tunasoma
Nani alisema ni Mayahudi? Acheni hivyo kuko nini? Acheni hivyo. Acha nikwambie kitu kimoja. Matematiki ni ya wazungu au ni yetu?
matematiki. Mpangilio wenye tunasoma ni wa wazungu.
Aliyokuambia hivyo kwanza, aliyoanzisha ni nini Muislamu? Jabir. Unasikia? Acha hivyo. Mungu wakati aligawa mirathi aligawa kwa hizo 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 hizo. Kule kwetu kuna mwalimu anasomesha matematiki na mimi nasomesha faraid.
Faraid ni kisomo lazima uwe uko sawa kwenye mada. Kila nikija huku nakuta kuna uzito, nikaenda kuzungumza na mwalimu, wewe inaonekana wewe ndio unaniletea uzito hapa. Kule penye wanatoka huko, wanatoka huko vibaya. Sasa ima mimi nije nisomeshe matematiki na kibarua kifike kinaisha, ndio nitaisomesha Kiarabu kifike kinaisha, alafu wewe uje usomeshe faraid, utaweza? Akarudi akasafisha kule hivi, alhamdulillah, tunabaki tunapata wanafunzi wako sawa. Hakuna kisomo cha kizungu kiko wapi? Mimi nataka nichukue. Zile zote ni dini. Sawa, unazisoma ili uweze kusogeza dini yako mbele. Umeelewa vizuri? Zisome ili uweze kusogeza dini yako mbele. Udaktari kwani haumo katika hichi kitabu? Umo. Umo. Acha ni ili suala linanigusi zaidi, naomba mniongeze dakika mbili la kusherehesha. Mwaka wa 9 ulikuwa unaitwa Amul Wufud, mwaka wa delegation zinakuja kwa Mtume. Aliandika barua Mtume, anaziandikia nchi zote na viongozi wote wanaoongoza nchi zote za ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nchi haitegemeagi nyingine, hakuna. Mtume akawaandikia viongozi wa nchi wenzake, kwa sababu aisha kuwa na nchi ile Hijazi yote iko chini yake, akawaandikia. Katika watu waliowaandikia, alimwandikia kiongozi wa Egypte anaitwa Muqawqis, akamwandikia akamwambia, min Muhammad ibn Abdullah ila Muqawqis adhim al-Qibti aslim taslam, kutoka kwa Muhammad mtoto wa Abdullah, hii barua inaelekea kwa Muqawqis kiongozi wa Egypte, silimu utapata amani. Akamsomea aya kisha akafunika barua akaipeleka. Alivyoifikisha ule mfalme akaitizama ile barua, akachukua akaandika yake tena ya heshima kweli kweli, akampa heshima. Kisha akamtumia mabinti wawili Mtume Muhammad na farasi na daktari. Unasikia vizuri? Na daktari. Walipofika wale mabinti wawili, Mtume akakaa siku mbili siku tatu hakuona yoyote ambaye anahitaji. Au mabinti walikuwa wanamili kwenye sumra, wanamili kwenye rangi yetu. Mtume Muhammad akamchukua mmoja akasema huyu ni wangu mimi. Akamchukua na mwingine akampa porte parole wake anaitwa Hassan. Wake Mtume alikuwa anaitwa Maria. Ule wa Hassan alikuwa anaitwa Sirin. Kisha akachukua ile farasi ikawa inafanya kazi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vita. Kisha ule daktari akamwambia rudisheni. Rudisheni. Lakini kabla ya kumrudisha kwa mfalme akasema maneno, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Ule daktari akasikia maneno ya Mtume, lakini sio Muislamu, kumbukeni. Akaenda kwa kiongozi wake Egypt, akarudi akamwambia kwa nini amekurudisha? Akamwambia kwanza hata ningekaa pale sioni faida ningepata. Mwenye ulinituma yuko mwenyewe ni daktari. Alikusanya udaktari kwenye maneno mawili. Alisema sisi Waislamu hatuwagi tunakula mpaka tusikie njaa, na tukila hatuwagi tuna shiba sana. Akasema hayo ndio maneno yanachunga afya ya binadamu. Sasa wewe ukizidisha utajua la kufanya. Kuna watu wanakula mpaka kitofu kinapotea, unategemea hiyo ni kuleta magonjwa. Sawa? Haya yote yanaonesha kuwa ilikuwa ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuzijui, tuzisome tuje kulingania. Tuje kulingania nini? Dini. Dini hailinganiwi tu msikitini peke yake, kwenye nyanja nyingi sana. Dini ipo, kualimu ipo, kuwa na siasa ipo, kuwa ni zote hizi utagundua Mtume alikuwa anapagusa kote. Alikuwa anafanya nini? Anagusa. Umenielewa vizuri? Alikuwa anagusa. Lakini sasa mwe mkisema haya ni ya kwanza nani aliwapaga hizo kauli haya ni ya wale? Nani alisema? Hakuna. Tungefanya hivyo kadhi wa Waislamu Sheikh Hassan. Sheikh Hassan ni katika watu wa kusomaga dini mabdaian mwanzo. Alisoma kizungu mpaka akaja kusoma Madina, alikuwa hajui kitu. Lakini ametoka kuwa mtu mzuri na anakusanya dini na dunia kwa pamoja. Someni, lakini tatizo sasa inakuja. Dini hatuisomi na dunia hatuisomi, duniani hatupo na mbinguni tunatafuta. Matokeo yote hatujui. Haya ndio madhara. Haya ni madhara. Ndio maana ukisikia kila siku napenda kuambia jamii yetu ya Kiislamu, hivi ikitokea siku serikali inasikia kilio chetu, inasema mmeshalia sana, hamjawahi kuhukumu nyie, Kila kitu tunawapa nyie ndio muendeshe. Wasomi wako wapi? Umesikia kijana? Inachukua rais atakuwa Muislamu, mawaziri wote watakuwa Waislamu, wa chef de quartier wote watakuwa Waislamu, wa gouverneur watakuwa Waislamu, mjeshi watakuwa Waislamu. Wako wapi hao wasomi? Na hatusomi dini, hatusomi na dunia hatusomi. Kwa hiyo tusome dini na tutaka tusome. Wallahu ta'ala alam. Naam. Swali la mwisho.
Zia kuhusu hizi swala zenye tunachelewaga tukiwa kwa kusoma ya masomo,
Naam.
inaingia kwenye udhuru wa kukubaliwa na sheria au
Hakuna udhuru ambao upo wa kupoteza wakati wa sala, lakini nyie ndio mnaendaga kwa masomo yanawapelekea kupoteza wakati wa swala. Hivi hakuna masomo ambayo yanalinda wakati wa swala? Wanasoma,
ni sedi lake
njoo usome Kiyange, pako masomo yanaeneza kila kitu na wakati wa swala, na kama ukuswali utakutana na fimbo zangu, sio markaz.
Na marka hizi za
Hata hivi wakati wa swala wanatoka wanaswali. Sasa unataka iweje? Wewe ndio tatizo, sio eti masomo. Wewe ndio pana masomo mengi ya Kiislamu yanatekeleza, ni wewe ndio sasa uyatafute masomo.
chazima.
Allahu ta'ala alam. Naam kaka, haraka haraka tukifika na 40 tuna swali. Naam.
Bismillah. Ustazi, nimekuwa nataka unieleweshe kidogo. Mwenyezi Mungu anasema wakati wa viumbe vyote vitakwisha, patabaki ni huyu?
Allah.
Hapana, kabla ya ala patabaki kiumbe kimoja, ndio yule malakul mauti. Wakati malakul mauti atatoweka, nani atamuosha?
Nani atamuosha?
Naam.
Suala lizuri. Ndugu zangu Waislamu, hivi nataka niulize, malaika wanapokufa wanaoshwa? Ha? Ndo suala lake. Ningependa tu kuambieni, wakati Mwenyezi Mungu anaweka hii sheria alisema hadhihi sunnatukum fi hadhihi sunnatukum ya bani adam, huyu ndio utaratibu wenu enyi binadamu, sio kila ambacho kinachokufa lazima kioshwe, lakini sisi binadamu Waislamu tukifa lazima tuoshwe. Umenielewa vizuri? Mathalan, kila binadamu akifa lazima azikwe ardhini, sawa? Lazima azikwe ardhini. Ni katika vitu ambavyo lazima sisi tutekelezewe, lakini viumbe ni vingi mno. Je, na vyenyewe viko katika hii sheria? Vikifa vioshwe? Abadan. Mfano majini, hakuna majini ya Kiislamu yakifa inakuwaje? Lakini kumbukeni hadithi ilisema huu utaratibu unafanya kazi kwa watoto wa hiyo ndio dalili inavyozungumza. Sio lazima kila kiumbe ambacho kitakufa kifanye nini, kiosho. Wallahu ta'ala alam. Alafu kitu kingine ningekumbusha, ningezidisha kwako, sio kitu kimoja ndio kitabaki duniani tu. Hapana, ni vitu vinane. Vitu vinane: Allah, arshi yake, kiti chake, pepo, moto, huru laini ambao wako peponi na nyoka za motoni, kisha na ujbu dhanab. Huku nyuma huku ukienda sana kule chini utakaona kuna kakitu hata ufanye aje akaishage kwa binadamu. Wa minhu yambutu ibnu Adam, kupitia kwa kakitu ndo binadamu atafufuliwaga. Umeelewa? Wallahu ta'ala alam. Akhiru sual, panabaki dakika 2 tueneze na 40. Naam. Ulikuwa unaulizia?
Uibadhi ulianza lini na ulianzisha na mtu gani na ni zipi itikadi zao?
Ananiuliza uibazi ulianza lini na ulianzishwa na mtu gani na ni zipi itikadi zao? Uibadhi ni katika makundi yalianza zamani, ni katika makundi ya makhawarij yalianza zamani. Waliowatangulia maibadhi walikuwa ni makhawarij Azariqa, ndio waliowatangulia maibadhi. Kisha baada ya makhawariji kuchomoza wakaja maibadhi, walipigana kudeta kwa wao, ukaanzishwa na mtu ambaye anaitwa Al-Azraq ibn Ibad. Al-Azraq ibn Ibad ndo alianzisha. Itikadi yao ya kwanza mbaya, Mungu hataonekanaga siku ya mwisho. Mungu hataonekanaga, na Allah alishasema ataonekana, wao wanakataa kuwa hataonekana.
Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ulianza katika karne ya kwanza ya Uislamu ndio ulianza uibadhi. Aliyoanzisha ni huyo Azraq ibn Ibad. Kisha katika itikadi zao mbaya zaidi ni kudai kuwa Mungu hataonekana, na yeye ameshasema katika Qur'ani ataonekana na hadithi za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam. La yajuzu salata khalfahum, haijuzu. Mtu ambaye amezaliwa na maumbile mawili wakati wa kuosha itakuwa je? Swali jayyid, ni swala lizuri. Mtu akizaliwa ima yakuna dhakar, ima awe mwanamume au mwanamke, au awe na sehemu za siri mbili au asiwe na sehemu za siri mbili. Mmenielewa vizuri? Mtu akizaliwa ima uwe mwanamume au mwanamke au uwe na sehemu za siri zote zikutanie huko au zikosekane zote. Ukiwa mwanamume dalili yake ni wewe uko hapa mbele yangu. Ukiwa mwanamke ni dalili dada yako au mke wako yuko nyumbani. Ukiwa na sehemu za siri zote mbili nitakuja kutoa dalili. Ukiwa hauna sehemu za siri ni hadithi. Hadithi inapatikana katika Sahihi Muslim, hadithi ya Jassasa. Tamimu Dari alipotea, alikuwa katika maji, chombo kikapigwa na wimbi kikapotea, akaangukia katika kijiji, akamuona Jassasa. Ye mwenyewe anasema la yurafu qubuluhu min duburihi, haijulikani sehemu yake ya siri, mbele na nyuma hapajulikani. Ina maana hakuwa na sehemu ya siri, palikuwa la. Nasikia vizuri, ni hadithi mtawili. Ama mtu kuzaliwa na sehemu za siri mbili ilishapatikana. Ishapatikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajapata utume, walichukua wakamuweka mufti wao Maka, kiongozi wao ambaye atakuwa anawatatulia matatizo, alikuwa anaitwa Amir ibn Darbi al-Udwani, amepatikana katika kitabu Fathul Bari. Amir ibn Darbi al-Udwani. Huyu Amir ibn Darbi al-Udwani ndo alikuwa anatatua matatizo, lakini anawaambia mtu ambaye atazaa watoto wanaume hao ndo watarisi, wanawake hawarisi. Ndo alikuwa anarisisha huyo wakati. Mungu akajalia pakapatikana mtoto ambaye amezaliwa na sehemu za siri mbili, sex mbili, zote ziko. Wakamleta ule mtoto, wanamwambia tuambie sasa tutamrithisha upande gani? Na ndio suala linataka kukurubia yao. Tutamrithisha upande gani? Amir ibn Darb al-Udwani alikaa siku 40 ajui chenye atawaambia. Na kila siku anawachinjia mbuzi mmoja mmoja. Siku ya 40 mwenye kuchunga mbuzi akaona mbuzi zinaisha, na mbuzi zikiisha kibarua kitakuisha. Akamwambia, ya Amir, qad akala dhuyufu ghanamaka, wale wageni wako wameteketeza mbuzi, zimeisha. Walam yabqa illa al-yasir, zimebaki chache sana, naambie nifanyeje? Akamwambia, idhabi lirai al-ghanam, wewe uendi tu kachunge mbuzi utakani. Akamwambia, bosi wangu, mimi sijakuzoea na majibu kama haya, yanakuwa mazito mazito, ulikuwa mpole, sikuwa na kuna nini? Akamwambia, hata nikikwambia utanisaidia nini? Akamwambia, niambie basi, kama sintokusaidia nitalia, nishirikiane na wewe katika huzuni. Akamwambia, sikiliza ya Sukhaila, hawa ambao unawaona hapa, ujida bainahum tiflu lahu alatan, amepatikana mtoto yuko na sehemu za siri mbili, yuko na sex mbili, wahum yuriduna yuwarithu, na wanataka wamrithishe, hawajui watamrithisha upande gani, ayuwarithuna wala annahu dhakar am yuwarithuna wala annahu untha, watamrithisha kwa upande wa mwanamume au wamrithishe kwa upande wa kike. Ule binti akamtizama Amir akasema, aina anta ya Amir, kiongozi wangu uko wapi? Atbi alhukma almabali, we subiri wakati atakojoa mtoto. Akikojoa, ima akojoe sehemu ya mwanamume, akikojoa sehemu ya mwanamume ni mwanamume, akikojoa sehemu ya mwanamke ni mwanamke. Hapo ndipo Amir akajua tatizo, akalitatua tatizo lake. Hivyo sasa imetokea mtu amekufa ana sehemu za siri mbili, tunasubiria hayo mambo mawili. Wakati alikuwa anakwenda haja ndogo, ukinywa maji lazima yatoke au yanabaki yapi? Yatatokea wapi sasa? Penye yatatokea hapo ndo tutahukumu. Lakini sasa kuna tatizo, kuna wakati shadh, kuna wakati yanatoka huku mengi, hapa panatoka budogo. Hapo tena tunasubiri yainuke, tunasubiri wakati atabaligh. Akibaligh lazima hapa hakuna yo eti inaweza ikashirikiana, haiwezekani.
Akibaligh ni lazima imma yahtalim, ni lazima ajiotee kama kijana usiku ataona maji yake ya uume, au aingie katika hali ya kike. Hawezi akaingia katika hali ya kike, ipitie kwa mwanamke kisha ipitie. Fahimtu wala la? Kwa hiyo tutasubiri wakati anafanya nini, anatokewa na hali kama hizo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Akhiru sual mwisho sasa, tumesharefusha. Naam.
Sheikh, nauliza kuhusikana na ubora wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilitukujia hadithi nasema akthiru salata alayya yawm aljumaa wa lailat aljumaa.
Naam.
Kisema fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara. Nataka nibainishie hapa, je, Allah kumsalia mja swala, Allah kumsalia mja swala, je hapo ni aje?
Ni kumtakia maghfira. Mwenyezi Mungu anamtakia msamaha. Yaani yeye anamsamehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ile ambayo mnasikia. Swala ina maana nyingi. Swala ina maana ya dua, ina maana ya huruma, ina maana ya msamaha. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala a'lam.
Na hii sala ambayo tunamwombea Mtume, tunamsalia Mtume, hali ya kuwa Mtume ashasamehewa madhambi aliyotangulia na atakayokuja.
Naam.
Vipi hapo ina ziada?
Tunamuombea kuzidishiwa. Kuzidishiwa. Kila siku. Usidhani ya kwamba mtu akikuombea msamaha lazima uwe umefanya makosa. Hapana. Hapana. Sio lazima uwe umefanya makosa. Ametoa ushahidi huyo Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni nyote kwa jumla yenye waaminifu ili mpate kufaulu. Wallahu ta'ala alam. Aktafi bihadha. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.